Ndani yako ni bora kuliko chochote unachokiishi. Kusudi la Mungu ndani yako ni bora kuliko chochote ulicho nacho. Yesu akautafuta moyo wako ili mapenzi yake yatimizwe kupitia wewe. Faraja na amani za kibinadamu anasema ni za muda, lakini Yesu anasema amani niwapayo mimi ni ya milele na hata milele. Tunaweza tukapewa amani za kibinadamu, tukapewa amani za vyeo, tukapewa amani ya elimu, tukapewa amani ya watoto, tukapewa amani ya vitu vingi, lakini anasema amani niwapayo mimi si kama ya ulimwengu utoavyo, bali amani niwapayo mimi ni ya milele na hata milele. Kwa katikati ya hali yoyote unayokuwa unayapitia, unapokuwa na neema ya kumjua Mungu, umekuwa na neema ya kuyajua yote katika ulimwengu wa sasa na wa baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Kama tupo pamoja na upunge mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu anaachilia kusudi ndani yako? Andika, kwa nini Mungu anaachilia kusudi ndani yako? Jambo la kwanza, Mungu anaachilia kusudi ndani yako. Pale mwanzoni nimesema pasipo kujali umri na udogo ulionao. Kuna watoto wanazaliwa tayari wamelishika kusudi la Mungu. Mungu amewekeza kusudi lake ndani yao. Kuna mtoto mdogo katika familia, katika uchanga ule alionao, anafundishwa kuomba, anafundishwa kumwita Mungu kwa ajili ya familia. Kuna mtu katika hali ile alionayo, Mungu anaachilia kusudi, kusudi lenye uzima, kusudi lenye afya ya akili, kusudi lenye afya ya ufahamu. Ndio maana Yesu anapokuja kwako anakupa ufahamu. Akishakupa ufahamu, anakupa haki kutokana na ufahamu ulionao. Kwa hiyo Mungu anatengeneza dhana ya ufahamu ndani yako. Ukishapata ufahamu ndani yako, unapata nini? Unapata amani yenye nguvu ya kiufahamu wa Mungu. Ule ufahamu ukishakaa ndani yako, ndipo mataifa wanapoanza kushangaa, wewe ni mzazi wa namna gani, mwenye akili na ufahamu wa ajabu. Wakasema ya kwamba tumpate wapi mtu kama huyu ambaye Mungu anaishi ndani yake? Maana yake nini? Mungu anatengeneza kiini ndani yako, ndipo watoto wataanza kujivunia ya kwamba ninaye baba, ninaye mama, ninaye kiongozi, ninaye dada. Kwa sababu gani? Mungu ameratibisha ufahamu ndani yako. Aliporatibisha ufahamu ndani yako, linabeba kusudi la Mungu, na anasema makusudi ya Mungu siku zote ni mema, na makusudi ya Mungu hayazuiriki. Mungu akishaweka kusudi ndani yako halizuiriki na chochote. Anasema ya kwamba Mungu mwenye nguvu, Bwana wa mabwana, awezaye kutibu nafsi zilizofichama, mwonekano wa ndani anaweza kutibu na kurekebisha, na hatimaye ukawa mtu mzuri. Ndio maana hakuna mtu mzuri nje kama ni mbaya ndani. Kwa nini? Mungu anaanza kushughulika na nafsi ya mtu. Ndiyo nafsi ya mtu inapoanza kuonekana kwa nje kwamba huyu ni mtu wa namna gani. Kwa nini? Kusudi la Mungu linakaa ndani yako. Sasa tuangalie kwa nini Mungu huwa anaachilia kusudi ndani yako. Au kwa nini Mungu anaachilia kusudi ndani ya mtu? Jambo la kwanza, ili afanye matengenezo pale palipoharibiwa. Mungu anaachilia kusudi ndani ya mtu ili afanye matengenezo pale palipoharibiwa. Tukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 11 mstari ule wa 12, Biblia inaeleza kwamba Mungu ameweka kusudi ndani yako baba, ndani ya wewe mtoto, ndani ya wewe mama, ili ufanye matengenezo palipoharibiwa. Siku zote shetani huwa anafanya kazi. Kuna mambo huwa anayaharibu kwenye maisha yetu. Ulipozaliwa wewe ulikuwa ni mtu wa asili. Ulipokuwa unaendelea kukutana na mambo mbalimbali, kuna vitu vingi ambavyo shetani alivitengeneza. Kuna mazingira mbalimbali ambayo shetani alitengeneza, yakaharibu maisha yako, yakaharibu watoto wako, yakaharibu hatima yako. Kwa hiyo Mungu anapoweka kusudi ndani yako, anataka jambo la kwanza afanye matengenezo kwenye maisha yako.
Atengeneze pale palipoharibiwa kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu. Kwa hiyo Mungu anaachilia kusudi ndani yako. Lengo la kuachilia kusudi kama ilivyo katika Samueli wa kwanza sura hii ya 11 mstari wa 12, anataka ufanye matengenezo mahali palipoharibiwa. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 12 anasema ya kwamba basi msiumane, msilalamikiane, bali tafuteni namna mtakavyotengeneza. Hapo ulipo wewe sio mtu wa kulalamika, sio mtu wa kulaumu, wewe ni mtu wa kutengeneza mahali palipobomolewa. Yesu asifiwe sana. Unapokuwa katika familia, wewe ni mtu wa kutengeneza mahali palipobomolewa. Yesu ameingia ndani yako ili upate nafasi ya kutengeneza mahali palipobomolewa. Ndio maana siku zote za maisha yetu tunamhitaji Mungu. Kwa sababu gani? Ili tuweze kutengeneza mahali palipobomolewa, lazima Mungu aingie ndani yetu na asimame katika familia zetu, asimame katika ujana wetu, asimame katika uzee wetu, asimame katika kazi zetu, asimame katikati ya watoto wetu, ndipo tutakapofarijiwa katika faraja ya kweli. Kwa hiyo cha kwanza anataka utengeneze mahali pale palipoharibiwa. Ukishajisatiti kwa Mungu, neno la Mungu linasema ya kwamba ile miaka iliyoliwa na nzige na tunutu na parare, Mungu huwa anairejesha. Maanake anairejesha baada ya wewe kumkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kikamilifu, pasipo kuigiza wala kujionyesha kama wewe ni mtu wa Mungu kumbe sio mtu wa Mungu. No, inabidi ujisatiti kwa Mungu, useme Yesu, kwako nimeingia, na kama kwako nimeingia, nasema wewe ndiye mwamba wangu salama, na juu ya mwamba ninajijenga kwako, ninajiweka mbele za uso wako, nami Mungu ninakuja kwako. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vimeharibiwa na Ibilisi, ninakuja mbele za uso wako Bwana, ninavitengeneza, ninasema Mungu viwe hai tena. Ndio maana vitu vilivyokuwa vimekufa vinasimama na kuanza kuwa hai. Kwa sababu gani? Kusudi la Mungu la kweli limekaa ndani yako. Kusudi la Mungu la kweli, oh Bwana, limekaa kwenye maisha yako. Hauwi tu mtakatifu kanisani, unakuwa mtakatifu na nje. Maanake nini? Utaishi na kusudi la Mungu. Ukishaishi na kusudi la Mungu, Mungu atatengeneza maisha yako na hatua zako na hatua za watu wengine na za majirani automatic. Hautahitaji nguvu wala bidii. Katika Mhubiri 9:11 anasema si wenye mbio washindao michezo, lakini wakati wa neema ukiwazukia, Mungu wafanyia wote. Kwa sababu gani? Mungu akishaweka kusudi ndani yako linakuwa ni kusudi ambalo anasema ya kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Kanisa ni nini? Kanisa ni wewe. Moyo wako ukishasimama kwa Mungu, manake unakuwa kanisa teule. Ukishakuwa kanisa teule, vyote vilivyokuwa vimeliwa kwenye maisha yako vinarejeshwa bila kutumia mafuta wala maji wala upako wala chochote, ila vinarejeshwa automatic. Kwa sababu gani? Kusudi la Mungu limeshakaa ndani yako. Likishakaa ndani yako, manake nini? Ukienda kulia, kushoto, katika mawimbi, katika milima na mabonde, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Nini anachokilinda sio wewe, analinda kusudi aliloliweka ndani yako. Mungu wa mbingu na nchi aliye hai atasimama kwenye hatua zako. Kwa nini? Kusudi la Mungu lipo ndani ya maisha yako. Sehemu ya maisha yako iwe ni kusudi la Mungu, sio hisia zako wala matakwa yako. Unapotembea na kusudi la Mungu, oh, hautaishi kwa story wala hautaishi kwa kusifiwa sifiwa wala hautahangaika kwa kukatisha tamaa, ila utasimama na kuiangalia kusudi la Mungu ndani yangu ni nini. Ndio maana cha kwanza lijue kusudi la Mungu ndani yako, ili upunguze kutangatanga, ili upunguze kuhangaika, ili upunguze kutishiwa na shetani. Litambue kusudi la Mungu kwenye maisha yako, ili upunguze mahangaiko ya dunia katikati ya imani nyingi, katikati ya makanisa mengi, katikati ya watu wengi, katikati ya wajuaji wengi, ili uweze kupunguza mahangaiko. Lijue kusudi la Mungu mama, lijue kusudi la Mungu baba, lijue kusudi la Mungu mtoto, lijue kusudi la Mungu kijana, lijue kusudi la Mungu mchungaji, lijue kusudi la Mungu kijana mwenzangu, ili uweze kuacha kutangatanga na kuhangaika, kwenda kulia na kushoto kutafuta uzima na msaada. Oh, lijue kusudi la Mungu ili uyajue mapito ya kweli. Anasema, oh Bwana, nifundishe mapito yako. Unafundishwa mapito baada ya kulijua kusudi la Mungu, ili usife kijinga. Lijue kusudi la Mungu. Anasema Abneri, Abneri umekufaje? Maana yake nini? Abneri hakujua kusudi la Mungu. Ili uweze kuwa salama, lijue kusudi la Mungu.
Hatima ya maisha yako iliyo njema, lijue kusudi la Mungu ili ufe katika Bwana. Lijue kusudi la Mungu ili ufike mbinguni. Lijue kusudi la Mungu. Dunia ina vitu vingi vinavyopendeza na kukatisha tamaa, lakini ukilijua kusudi la Mungu, oh, hautakufa. Oh, Mungu atakuzuia, atakuweka kama alivyomweka Musa katika kile kidubwasha kidogo kwenye maji ya kuzama. Musa akatimiza kusudi la Mungu. Ukishatimiza kusudi la Mungu, maana yake nini? Mungu atakuweka kwenye kidubwasha, hata kama mawimbi yatakuja, mamba wapo pembezoni mwa maji, hautaliwa wala hautahangaika, maana Mungu ameweka kusudi ndani yako. Bwana Yesu.